Iskarioti alitembea na Yesu, alihudumu pamoja naye.
He walked with Jesus. He ministered with him. They fed 5,000 people
Walilisha watu 5,000 na mikate miwili na samaki watano.
with 2 loaves and 5 fish. They fed them.
Waliwalisha.
He saw the miracle.
Aliona miujiza.
The way me and you, we are just from Menengai, we have seen the miracle.
Jinsi mimi na wewe tumetoka tu Menengai na tumeshuhudia miujiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Kuwa karibu na Yesu siyo tikiti.
It is not a ticket. Judas Iscariot,
Yuda Iskariote
very close to Jesus,
alikuwa karibu sana na Yesu,
identified with him,
alijitambulisha naye, alitembea pamoja na Yesu, alihudumu pamoja na Masihi.
walked with Jesus, ministered with the Messiah. But one thing, he just turned back.
Lakini jambo moja, aligeuka tu nyuma.
When he looked at the money,
Alipoangalia kaona pesa, pesa.
the woman came worshiping the Messiah.
Mwanamke akaja akimwabudu Masihi.
When she broke the alabaster
Alipoleta ile alabasta
and broke at the feet of the Messiah,
na akaivunja hiyo birika miguuni pa Masihi,
preparing the Messiah for burial,
akimwandaa Masihi kwa ajili ya maziko.
Judas Iscariot, he was not spiritual.
Yuda Iskariote hakuwa wa kiroho, hakuona ibada, akaanza kunungunika.
He did not see the service. He started murmuring. Hiyo pesa yote si tungepea wajane.
Hiyo pesa yote si tungepea wajane?
I'm saying this that I may interrogate myself.
Ninasema hivi ili kwamba nikaweze kujichunguza nafsi yangu.
Could it be I'm in the church
Je, huenda ikawa niko kanisani
and the issues of money,
na maswala ya pesa
they are removing me from the Lord?
inaniondoa kutoka kwa Bwana?
The way Judas Iscariot,
Jinsi Yuda Iskariote,
hiyo pesa ilitumikaje?
hiyo pesa ilitumikaje?
Wanakula sadaka zetu.
Wanakula sadaka zetu.
Judas Iscariot, very close to the Lord,
Yuda Iskariote akiwa karibu sana na Bwana,
yet too far for deliverance.
ilhali ako mbali sana na ukombozi, mbali na ukombozi.
Very far. I want me to interrogate myself.
Nataka niweze kujichunguza nafsi yangu.
I may not know about you.
Huenda nisikujue kuhusu wewe, huenda nisikujue wewe.
I may not know. You are in church like Lot's wife, but you have remembered your mpango wa kando.
Uko kanisani kama mke wa Lutu, lakini umemkumbuka mpango wako wa kando.
The Lord is delivering you in prayer and fasting.
Bwana anakukomboa katika kufunga na kuomba.
This week we are fasting.
Wiki hii tunafunga,
Tomorrow we are going for evangelism.
kesho tunaenda uinjilisti.
But when you remembered your mpango wa kando,
Lakini ulipomkumbuka mpango wako wa kando na uko kanisani, lakini umeangalia nyuma.
then you are in the church, but you have looked. It doesn't matter your rank.
Haijalishi kiwango chako.
Lot's wife was honorable woman because Lot was a rich man.
Mke wa Loti alikuwa mwanamke wa heshima, kwa maana Lutu alikuwa mtu tajiri, ameheshimika.
Honored. In fact, he's seated where honorable people sit,
Hata hivyo aliketi mahali ambapo watu ambao ni waheshimika wanaketi, pale langoni mwa mji, wameheshimiwa.
at the gate of the city. Honorable. But that honor did not help her enter.
Lakini hiyo heshima haikumsaidia aweze kuingia.
Could it be an honorable pastor,
Je, inaweza kuwa kwamba mimi ni mchungaji wa heshima, mchungaji wa askofu wa heshima,
honorable bishop, honorable overseer?
muangalizi wa heshima,
But I've looked back.
lakini nimetazama nyuma?
The Lord is lamenting
Bwana anaomboleza kwa sababu
because Lot's wife, he fellowshipped with angels,
mke wa Lutu aliweza kushiriki na malaika
and they told her why they had come.
na akawaambia kwa nini walikuwa wamekuja.
Lot's wife, he had a lot of privileges.
Mke wa Lutu alikuwa na faida nyingi sana.
The way this church is privileged.
Jinsi hii kanisa iko na faida nyingi.
Walk from one church to the other here in Huruma.
Tembea kutoka kanisa moja hadi nyingine hapa Huruma, na kisha uniambie
And then you tell me, how many churches have been blessed this morning?
ni makanisa mangapi yamebarikiwa leo hii asubuhi ya leo kutoka mbinguni,
Asubuhi, from heaven, that God has spoken a blessing to that church.
ya kwamba Bwana amenena baraka katika hilo kanisa.
Which church do you see anywhere in this world
Kanisa gani ambayo unaona kote kote ulimwenguni humu
where HIV AIDS is
ambapo virusi vya ukimwi vinafutiliwa mbali,
Until the whole world had to discuss it.
hadi ulimwengu wote mzima ilibidi uweze kusemezana, ilibidi waweze kuizungumzia, kwa sababu Bwana ameitenda hadi leo.
They had to talk about it. Because the Lord has done it. Up to date, do they have results?
Je, wako na hizo
Matokeo yako wapi?
matokeo yako wapi?
Because they say they are going to interrogate.
Kwa maana walisema wanaenda kuchunguza.
Ukimwi umepona.
Ukimwi umepona.
The church that has privileges.
Kanisa ambalo liko na faida.
We saw Rebecca Mose here.
Tulimwona Rebecca Mose hapa akiwa ameponywa virusi vya ukimwi.
HIV healed. Lot's wife, she had the same privileges.
Mke wa Lutu alikuwa na faida zizo hizo,
But because of the love of the world, she loved the world.
lakini kwa sababu ya kupenda dunia, alipenda ulimwengu.
The world was in Lot's wife,
Ulimwengu ulikuwa ndani ya mke wa Lutu,
and Lot's wife was in the world.
na Lutu alikuwa ndani ya ulimwengu.
She will only change the dressing because you know she's honorable Lot's wife.
Ye alibadilisha tu mavazi, kwa sababu unajua yeye ni mke mheshimiwa wa Lutu, ili kwamba aweze kuheshimu tu hiyo, lakini moyo wake ulikuwa ulimwenguni, na ulimwengu ilikuwa ndani yake.
Just to honor that. But her heart was in the world, and the world was in her heart. Hallelujah.
Hallelujah.
I'm just giving you a summary of what you have been told.
Ninatoa tu muhtasari ya kile ambacho tumeambiwa.
But now, we need to get the difference, because Lot's wife, she did not have a Bible.
Lakini sasa tunahitaji kupata utofauti, kwa maana mke wa Lutu hakuwa na Biblia,
She did not see the miracles that you are seeing now.
hakuona miujiza ambayo tunaona sasa,
She did not get the discipleship that we get here.
hakupata mafundisho ambayo sisi tunapata hapa, uinjilisti
Evangelism that you see everywhere people are evangelizing.
ambayo unaona kila mahali watu wanahubiri.
She didn't have that.
Hakuwa na hiyo, hakuwa nayo.
She didn't. How much more me and you?
Je, ni zaidi kiasi gani mimi na wewe tuko na Biblia,
We have the Bible. We get the word of God.
tunapata neno la Bwana,
The miracles of the Lord are all over.
miujiza ya Bwana iko kote kote.
Zainabu is here.
Zainabu yuko hapa, Zainabu yuko hapa, Lilian yuko hapa,
Zainabu is here. Lillian is here. The healings of the miracles of the Lord are here with us.
ponyaji na miujiza ya Bwana iko hapa.
How much more are we supposed to believe in Jesus?
Zaidi kiasi gani tunastahili kumwamini Yesu?
Lot's wife, oh, she had a righteous husband.
Mke wa Lutu alikuwa na mume mwenye haki.
That one hit me.
Hiyo ilinigonga, kwa maana ninaona ndoa,
Because I see marriages. You get married to a woman who is born again,
unamwoa mwanamke ambaye ameokoka
and you don't see that one as something.
na huoni kana kwamba hiyo ni jambo.
Your husband is born again.
Mume wako ameokoka,
He can repent to you.
anaweza kukutubia wewe,
And you ignore it. Unaona hiyo ni takataka.
nawe unaipuuzilia, unasema unaona kwamba hiyo ni takataka.
Lot's wife, she had a born again husband.
Mke wa Lutu alikuwa na mume ambaye alikuwa ameokoka.
Have you ever valued your spouse who is born again?
Je, umewahi mthamini mme ama mke wako ambaye ameokoka?
This generation, the Lord gives you a born again spouse,
Kizazi hiki Bwana anakupa mchumba ambaye ameokoka, na kisha sasa unataka kuchukulia faida.
and you now want to take advantage. If she's a woman, anaenda na chokora mzee.
Kama ni mwanamke anaenda na chokora mzee,
Utanifanya nini? Ujue si umeokoka, huwezi nichapa.
utanifanya juu unajua umeokoka, hautanichapa.
And you go and chokora him.
Na unaenda unamchokora, utadu?
Utadu? Nipige sahi nitaambia Archbishop.
Nipige saini, niambie askofu.
Nipige utaona.
Nipige utaona.
Nitaambia Archbishop.
Nitaambia bishop.
Jaribu uone. Hallelujah.
Hallelujah.
There are many who are divorced
Kuna wengi ambao wametalakiana
because they did not honor the spouse God gave them.
kwa sababu hawakuwaheshimu wale wachumba ambao Bwana alikuwa amewapa.
Be careful.
Makinikeni.
God is not a fool to give you a born again spouse.
Bwana sio mjinga ili kwamba akupe yule mchumba ambaye ameokoka.
Have you ever appreciated God for that?
Je, umewahi mshukuru Bwana kwa ajili ya hiyo?
Or it is normal?
Ama ni kawaida?
It was your right.
Ilikuwa haki yako.
There are many who are not outside there.
Kuna wengi ambao hawajaokoka wako pale nje
And they are in pain day and night.
na wako katika uchungu usiku na mchana.
How do you treat one another?
Je, mnategemezana vipi?
How?
Vipi?
How do you treat your spouse?
Unamtegemeza mchumba wako vipi?
Do you know, I heard one of the privileges that Lord Lot's wife had,
Je, unajua? Nilisikiza Mojawapo ya faida ambazo mke wa Lutu alikuwa nazo,
she had a righteous husband.
alikuwa na mume ambaye ni mwenye haki.
Lot's wife, the angels of the Lord held her hand
Mke wa Lutu, malaika wa Bwana walimshika mkono na wakamuondoa pale Sodoma, lakini bado ilibidi ageuke katika vitu vya ulimwengu.
and removed her from Sodom. But still, she had to turn back into the things of the world. She had to turn back into the love of money.
Ilibidi ageuke katika upendo wa pesa.
The Church of Christ right now, they have turned back.
Kanisa la Kristo sasa hivi wamegeuka.
Many Christians are like Lot's wife.
Wakristo wengi ni kama mke wa Lutu.
Despite getting the gospel, kando na,
Laiti kwamba kando na kupokea Injili
and seeing the cloud of glory descend upon the mega prophets with our eyes.
na kuona wingu wa utukufu ambao ameshuka juu ya manabii wakuu wa Bwana katika macho yetu, tumeona kwa macho yetu wenyewe
We saw with our own eyes the cloud of God descend upon the tent where the mega prophets were ministering.
wingu wa Bwana unashuka juu ya hema ambayo manabii wa Bwana walikuwa na hudumu chini yake.
The rain of Mount Carmel,
Mvua ya mlima Karmeli
the most recent one in this hotel here,
hii ya majuzi kabisa kwenye America Hotel, kwenye hoteli ya Amerika, alipowasili tu na kisha mbingu zikafunguka na kukanyesha pale Amerika.
America Hotel, when he just arrived and then opened heavens and it rained at America. After seeing all these things, these Christians, they have Bibles, they have fellowships, they have miracles, but their hearts have not been converted.
Baada ya kuona haya yote, huyu hao wa Kristo wako na Biblia, wako na shirika, wako na miujiza, lakini mioyo yao haijabadilishwa.
That's why I want us to cry for our hearts.
Hiyo ndio sababu nataka tulilie mioyo yetu.
It could be possible we have changed our clothes.
Inaweza kuwa inawezekana ya kwamba tumebadilisha mavazi yetu, tumebadilisha hali zetu.
We have changed our status. Even in my Facebook, I've written Overseer Bishop Mama Lumala. They know.
Hata katika Facebook yangu nimeandika Overseer Mwangalizi Askofu Mama Lumala, wanajua.
But my heart, have I changed it to fit that name?
Lakini moyo wangu, je, nimeibadilisha ili kwamba kaweze kulingana na hilo jina?
Is my heart converted?
Je, moyo wangu umebadilishwa?
Why is the Spirit of the Lord lamenting upon this church at this hour?
Kwa nini? Mbona Roho wa Mungu anaomboleza juu ya hili kanisa kwa wakati huu?
The people of Capernaum, they saw the miracles of the Lord,
Watu wa Kapernaumu waliiona miujiza ya Bwana, lakini katukamwe hawakutubu.
but they never repented. It crushed my heart when the Lord was giving examples
Ilibonda moyo wangu wakati Bwana alipokuwa anatoa mifano
of the people who are seated in the church,
ya watu ambao wameketi ndani ya kanisa, wameketi kanisani,
seated in the church, but their hearts have not been converted.
lakini mioyo yao bado haijabadilishwa.
Number one are false apostles,
Nambari ya kwanza ni wale mitume wa uongo, manabii wa uongo.
false prophets. The third one was the children of pastors.
Watatu ilikuwa ni watoto wa wachungaji.
I bring a cry.
Ninaleta kilio.
Our very own children.
Watoto wetu hasa.
You are a pastor's daughter.
Wewe ni binti ya mchungaji,
You are a bishop's son.
wewe ni mwana wa askofu,
Seated in the church.
umeketi kanisani,
But their hearts are never converted.
lakini mioyo yao haijabadilishwa.
They just come for their father.
Wanakuja tu kwa ajili ya baba yao,
They just come because mommy said.
wanakuja tu kwa sababu mami alisema, lakini mioyo yao.
But their hearts. Today I want to bring a cry.
Leo nataka nilete kilio.
If you know you are a pastor's child,
Ukijua wewe ni mwana wa mchungaji,
today we are repenting until our hearts be converted.
leo tunatubu hadi mioyo yetu iweze kubadilishwa, kwa sababu nilisikiza Bwana sio mwanadamu adanganye.
Because I heard the Lord is not man to lie. Is the Lord lying?
Je, Bwana anadanganya?
Mungu anatudanganya?
Mungu anatudanganya kweli?
He cannot lie to us.
Hawezi kutudanganya.
He has seen the condition of our hearts.
Ameona hali za mioyo yetu.
This careless treating of the grace of God.
Huku kudharau neema ya Bwana
Carelessly, bila kujali.
bila kujali.
Unadharau neema ya Bwana bila kujali.
Unadharau neema ya Bwana bila ya kujali.
You know you were baptized before we went to Menengai.
Unajua kwamba ulibatizwa kabla twende pale Menengai,
And yesterday night you were receiving calls from a mpango wa kando.
na jana usiku ulikuwa unapokea simu kutoka kwa mpango wa kando
Carelessly.
pasipo na kujali.
Blessed people, you cannot despise the voice of the Lord.
Watu barikiwa. Hauwezi ukadharau sauti ya Bwana.
The Lord has stretched his mighty hand.
Bwana amenyosha mkono wake mkuu.
He is stretching it even today,
Anaunyoosha hata leo hii, ili kwamba aweze kukuokoa.
that he may save you. That's why you see the miracles, that this miracle may now deliver you.
Ndio maana unaona miujiza, kwamba muujiza ukaweze kukomboa.
You see the way the visitations of the Lord, that when you see it, he may now deliver you.
Unaona jinsi mitembeleo ya Bwana, kwamba ukiiona sasa aweze kukomboa.
That is the mighty hand of God stretched towards you, that he may deliver you.
Huo ni mkono mkuu wa Mungu Baba, imenyoshewa kwako wewe kwamba akaweze kukomboa.
If you despise that hand, who will save you?
Ukidharau mkono huo, nani atakuokoa?
Blessed people, I want us to be very careful because of this normal life.
Watu wabarikiwa. Nataka sasa tuweze kuwa makinifu sana kwa sababu ya haya maisha ya kawaida.
Because I heard the Spirit of the Lord speak about normal life.
Maana nimesikia Roho wa Mungu akinena kuhusu maisha ya kawaida.
Be careful with the drinking,
Makinika sana na kunywa, kula, kuoa, kuolewa, yani maisha ya kawaida.
eating, marrying, getting into marriage. Yani normal life. And you know that is what people always want.
Unajua hiyo ndio kila macho watu wao wanataka.
I go to school, I get a job, a better job with insurance, I get a good vehicle, I get a wife, I get children, I eat well, I dress well.
Niende shuleni, nipate kazi, kazi bora zaidi na insurance, nipate gari nzuri, nipate mke, nipate watoto, nikule vizuri, nivike vizuri.
That normalcy, it's very, very dangerous because it removes your focus from focusing on the Lord.
Hiyo ukawaida ni hatari, hatari sana, kwa maana inaondoa lengo lako kutoka kwa Bwana.
The Lord will always send his prophets
Bwana kila mara atawatuma manabii wake
to caution and warn mankind.
ili kwamba wakaweze kuwaonya wanadamu,
And whoever will disregard God's warning,
na yeyote ambaye atadharau shauri la Bwana,
God always judges them severely in the lake of fire.
Bwana kila mara anawahukumu vikali katika ziwa la moto.
I want us to major on that and then we pray.
Nataka tuweze kuzingatia hiyo kisha tuweze kuomba.
If you're getting me, attention please.
Ikiwa unanipata, umakinifu tafadhali.
I want to stress on this because I even received a question from one of us
Nataka nisisitize kuhusu hili, kwa maana hata nilipokea swali kutoka kwa mmoja wetu alipokuwa akiuliza,
when she was asking, must we be in the church of repentance and holiness for me to be raptured?
je, lazima niwe katika huduma ya toba na utakatifu ili kwamba nikaweze kunyakuliwa?
I want to give us an example that we all know.
Nataka nilete mfano ambayo sote tunajua.
When God wanted to deliver the Israelites from Egypt,
Wakati Bwana alipokuwa anataka kuwakomboa Waisraeli kutoka pale Misri, unakumbuka?
you remember? We know the story.
Twajua hiyo hadithi.
He had to use his own prophet.
Ilibidi atumie nabii wake mwenyewe.
So he called Moses.
Hivyo basi alimuita Mose.
Moses, he had his own weakness.
Mose alikuwa na udhaifu wake mwenyewe,
But when he encountered God at that burning bush,
lakini alipokumbana na Bwana katika lile kichaka ambacho kilikuwa kinawaka moto,
God transformed him to the normal Moses
Bwana alimbadilisha awe yule Mose wa kawaida
into the mega prophets of the Lord.
hadi kwa nabii wakuu sana wa Mungu Baba.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when God sent Moses
Na wakati Bwana alipomtuma Mose kule kwa Farao,
to Pharaoh, Moses spoke to Pharaoh
Mose alizungumza na Farao
and he told him the words of God.
na kisha akamwambia maneno ya Bwana.
And whenever Pharaoh would not listen,
Na kila mara Farao angeweza kusikiza, hukumu ya Bwana ingeshuka.
the judgment of God came. Now, let me go forward to the main word that I want to equate it to this one.
Sasa wacha nisonge mbele kwa neno kuu ambalo ningeweza kuilinganisha na hii,
That God must send his prophets to warn mankind before he judges.
ya kwamba Bwana lazima awatume manabii wake kuonya wanadamu kabla ahukumu.
Now, a time came when now God said, he spoke to Moses and he told Moses, now go tell the Israelites to prepare a lamb, 1 year old, blameless.
Sasa wakati ukaja ambapo Bwana sasa akasema, alizungumza na Mose na kisha akamwambia Mose, enda waambie Waisraeli waandae mwana kondoo aliye na umri mwaka mmoja, asiye na mawaa.
Every family must slaughter a lamb
Kila jamii lazima wamchinje mwana kondoo
and smear the blood
na kisha waipake damu yake kwenye miimo na vizingiti vya milango.
at the doorposts.
Kwenye miimo na vizingiti.
God is speaking to who?
Bwana anazungumza na nani?
To Moses, his prophets.
Kwa Mose nabii wake.
And then Moses went and he spoke to Israelites and he told them the instructions.
Na kisha Mose akaenda na akazungumza na Waisraeli, akawaambia maagizo.
And on that night, all the Who hearkened to the voice of Moses,
Na katika usiku huo Waisraeli wote ambao walisikiza sauti ya Mose,
including the Egyptians.
hata kuhusisha wa Misri.
Do you know there are Egyptians who also listened to Moses?
Je, unajua kwamba kuna hata wa Misri ambao waliweza kumsikiza Mose na wakachinja mwana kondoo
And they slaughtered a lamb and they smeared on their doorposts.
na wakapaka kwenye miimo ya milango?
Anywhere where there was a blood, that family was saved.
Mahali popote ambapo kulikuwa na damu, hiyo familia iliokolewa.
Now tell me, if there is an Israelite
Sasa niambie, iwapo kuna Mwisraeli
who despised Moses and huyu kigugumizi atatuambia nini, anatushtua kila mara.
ambaye alimdharau Mose na asema huyu kigugumizi anatuambia anatushtua kila mara, na kisha hakuchinja mwana-kondoo, hakupaka kwenye milango, je, aliokolewa?
And then he did not slaughter a lamb. He did not smear on the doorpost. Was he saved? No.
Hapana.
That family was judged.
Hiyo familia ilihukumiwa.
If there is any Israelite who did not hear the instructions of Moses,
Iwapo kuna Mwisraeli yoyote ambaye hakusikiza maagizo ya Mose, mtumishi wa Mungu,
the servant of God, when he was now rescuing Israel from Egypt,
alipokuwa sasa analikomboa Israeli toka kwa Misri,
maybe he had his own reason.
labda alikuwa na sababu zake mwenyewe.
Huyu mtu anatucheza, huyu mtu kwanza ndio mwenye dhambi kuliko wote.
Huyu mdada ndio mwenye dhambi kuliko sisi wote.
Anajiita aje?
Anajiita aje?
He recently killed somebody here.
Si juzi juzi ameua tu mtu hapa.
How can he talk to us?
Anaweza tuzungumzia vipi?
Na ni kabila gani ya Waisraeli?
Na ni kabila gani ya Waisraeli?
He brought in tribalism.
Au umeingiza ndani ukabila, wakaleta mambo
He brought in things. And then they failed to listen to Moses.
na kisha wakakosa kumsikiza Mose.
The Bible states clearly, whosoever did not smear the blood on the doorpost,
Biblia inanena wazi kabisa, yeyote ambaye hakupaka damu kwenye miimo ya milango yake,
the judgment of the Lord reached that family.
ghadhabu ya Bwana ilifikia familia hiyo,
And then Israelite was saved.
na kisha Israeli ikaokolewa.
Use the same now.
Tumia sasa vivyo hivyo hapa.
If you don't listen to the mega prophets
Usipowasikiza manabii wakuu
who are now giving us instructions on how we will be rescued,
ambao sasa wanatupea maagizo ya jinsi tutakavyoweza kuokolewa,
when that time will arrive,
huo wakati ukiwasili,
and then he calls on those who listen to him.
alafu anawaita wale ambao wanamsikiza.
I know you are in the church that is ya nyumbani, ya kwetu,
Najua uko katika kanisa ambayo ni ya kwenu nyumbani,
and you think you are preparing.
na unadhani ya kwamba unajiandaa.
Remember, you cannot prepare without the instructions of God.
Kumbuka, hauwezi kujiandaa pasipo na maagizo ya Mungu.
The instructions of the Lord, they only come from the mega prophets of the Lord.
Maagizo ya Bwana yanatoka tu kwa manabii wakuu sana wa Mungu, wala sio mtu mwingine yeyote.
Not any other person. I'm telling you boldly because I know.
Nakwambia kwa ujasiri, kwa maana najua
We suffered in the hands of the so-called prophets.
tuliteseka kwa mikono ya wale wanaojiita manabii,
Then they took us into immorality.
wakatuingiza katika usherati, tukaingia katika kuavya mimba.
We ended up in abortions. Was that one the prophet of God?
Je, huyo alikuwa nabii wa Mungu?
The prophet of the Lord will always focus you in heaven.
Nabii mkuu wa Mungu kila mara atakulengesha mbinguni.
Whenever the prophet of the Lord comes, they rebuke sin.
Kila mara nabii wa Mungu anapokuja, wanaikemea dhambi.
And that's why the Lord today came and he said that the Lord will always send his prophets
Hiyo ndio sababu Bwana leo alikuja akasema Bwana kila mara atatuma manabii wake kuwaonya wanadamu.
to warn mankind. Whenever they disregard God's warning,
Kila mara wanapoidharau shauri la Bwana,
God will judge them and severely
Bwana atawahukumu tena vikali katika ziwa la moto.
in the lake of fire. The Lord has sent his mega prophet right now
Bwana amewatuma manabii wake sasa hivi kuonya hiki kizazi,
to warn this generation that they may repent and prepare for the coming of the Messiah.
ili kwamba wakaweze kutubu na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
You need to start focusing in heaven.
Unahitaji kuanza kulenga mbinguni.
When Lot's wife showed disobedience,
Wakati mke wa Lutu alionyesha kutotii, sasa
now she had to face the judgment.
ilibidi akumbane na hukumu,
Because the wages of sin is,
kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
it is death.
Ni mauti.
Blessed people, allow me to finish up by saying a Christian calling
Watu wabarikiwa. Hebu niruhusu niweze kumalizia kwa kusema mwito wa Kikristo
is a call to obey God.
ni mwito wa kumtii Mungu.
I know you have been in Huruma for 10 years, maybe 12.
Najua umekuwa Huruma miaka 10, Labda miaka 12, hata mwaka 11, miaka yoyote ile.
maybe 11, whatever years. Whom have you been obeying?
Je, umekuwa ukitii nani?
When you walk in disobedience to God,
Ukitembea katika kutotii Bwana,
whether you sit in the church and you are disobedient to the Lord,
hata uketi kanisani na unakosa kuitii sauti ya Mungu,
you are disobedient to the voice of the Lord,
unakosa kuitii sauti ya Bwana, basi haujaokoka.
then you are not born again. The calling of a Christian is a call to obey the Lord.
Mwito wa Mkristo ni mwito wa kumtii Bwana.
Obedience is a sign that you are a true believer.
Kutii ni ishara ya kwamba wewe ni muamini asili.
Obedience is a sign
Ibada, utiifu ni ishara
that we are separated from the world.
ya kwamba tumejitenga na dunia.
How can you be a pastor in the church and you look like the world?
Unawezaje kuwa mchungaji kanisani na ile hali unakaa kama dunia?
Are you obedient to the Lord?
Je, unamtii Bwana?
We cannot be the same.
Hatuwezi kuwa sawa.
We cannot look like the world.
Hatuwezi kuonekana kama dunia.
We cannot talk like the world.
Hatuwezi zungumza kama dunia.
When the world is abusive and you also are abusive, what is the difference?
Wakati dunia inapotusi, nawe pia unatusi. Je, kuna tofauti gani?
Why did Jesus go? Why did he go to the cross?
Mbona basi Yesu alikwenda msalabani?
Why?
Kwa nini?
If you are born again and your language is vulgar,
Iwapo umeokoka na lugha yako ni chafu,
you speak anything, anywhere, and you insist, mimi ni watoba, mimi hiyo church ni yangu.
unazungumza chochote mahali popote, na unasisitiza mimi ni wa toba, mimi hiyo church ni yangu,
And your language alone, language,
na lugha yako peke yake, lugha tu, unashangaa.
you wonder if you are of that church.
Iwapo ni wa hiyo kanisa, Yesu alienda msalabani kufanya nini?
Sasa Yesu alienda msalaba kufanya nini? Why did the Messiah carry the cross?
Mbona basi Yesu aliubeba msalaba?
If you are seated here, somebody say me, me, me.
Kama umeketi hapa, mtu sema mimi, mimi,
And you have another relationship that is not right.
na uko na mahusiano mengine ambayo hayako sawa,
You are keeping another woman elsewhere.
unamhifadhi mwanamke fulani mahali pengine, mke wako analia, mume wako analia,
Your wife is crying. Your husband is crying. And you are seated comfortably.
na umeketi hapa umesarabika hapa ndani.
Why did Jesus carry the cross?
Mbona basi Yesu kabeba msalaba?
Is it true you are telling him,
Je, ni kweli unamwambia
hiyo msalaba hata ulifanya nothing kubeba?
ya kwamba hiyo msalaba hata ulifanya upuzi kubeba?
Is it true you are telling the Lord that all that he did was nothing?
Je, inaweza kuwa ukweli ya kwamba unamwambia Bwana ya kwamba yale yote ambayo alifanya ni bure?
That's why that judgment will be severe.
Ndiposa hukumu hiyo itakuwa kali.
Walking in obedience
Kutembea katika utiifu
is a separation. It separates us from the world.
ni kujitenga, inatutenganisha na ulimwengu.
And as we are separated from the world, now that is the redemption.
Na tunavyojitenga na ulimwengu, sasa huo ndio ukombozi.
That is what will redeem us.
Ndicho kitakacho kutukomboa,
That is what will make the difference.
ndicho kitakacholeta utofauti.
I always ask myself, I call myself, I'm in the church.
Kila mara najiuliza, najiita kwamba niko kanisani,
Other people are also in the church.
wengine pia wako kanisani.
What will make God, who is so faithful, huyu Mungu tu mwaminifu,
Nini itamfanya Mungu ambaye ni mwaminifu sana, mwaminifu zaidi, aje ninyakue
very faithful, to come and rapture me, and then he does not rapture the other?
na akose kumnyakua yule mwingine?
There must be a difference. Si ni kweli?
Lazima kuwe na tofauti, sivyo?
Si ni kweli?
Si ni kweli?
Yes.
Ndio.
We cannot be the same.
Hatuwezi kuwa sawa
Ati akuja anichukue na awache wale. No way.
ya kwamba aje nichukue na wache wale. Hapana.
There must be a difference.
Lazima kuwe na utofauti.
There must be something that will make me different and cause God to rapture me and not rapture the other.
Lazima kuwe na kitu kitakachonifanya niwe tofauti na isababishe Mungu aninyakue na akose kumnyakua yule mwingine.
And so, if you are in same politics,
Na hivyo basi, iwapo uko katika siasa zile zile kama dunia,
like the world, inside the church, what will make God to rapture me and leave the politician?
ndani mwa kanisa, nini itamfanya Bwana aninyakue na amwache yule mwanasiasa?
What is the difference?
Wapi tofauti?
Tuseme, right now they are in the rallies.
Sasa hivi wako kwenye rally, wanakimbia pale, wewe umeketi hapa asubuhi za mapema.
They are running. You are seated very early in the morning. What is the difference?
Tofauti ni gani?
It crushes my heart.
Inaponda moyo wangu,
Because if we don't Take it seriously, we can slide into hell.
Kwa maana tusipoichukua kumaanisha, tunaweza teleza tuingie jehanamu.
Even after knowing this truth,
Hata baada ya kusikiza ukweli huu,
even after preaching it, you can easily slide,
hata baada ya kuihubiri, unaweza teleza kwa uwepesi na ujipate jehanamu.
find yourself in hell. What is this that God can look in your heart and say, this one I will rapture.
Je, hili ni nini ambalo Bwana anaweza tazama moyoni mwako na aseme huyu lazima nimnyakue, huyu nitamchukua?
This one I'll take him away? There must be a difference.
Lazima kuwe na utofauti.
There is the church in Laodicea that the Spirit of the Lord spoke about.
Kuna kanisa la Laodikia ambalo Roho wa Bwana amelizungumzia.
They did not keep the command of God.
Hawakuzitii sheria ya Bwana.
In fact, because they were in affluence,
Hata hivyo, kwa sababu walikuwa katika utele, walikuwa na kile kitu ambacho walikuwa wanataka,
they had everything they need. They felt they don't need the Lord.
walihisi kwamba hawamhitaji Bwana.
That is what you see in the church now.
Hicho ndicho nachokiona kanisani sasa hivi,
Because you now have a vehicle,
ya kwamba kwa sababu sasa uko na gari, unaendesha gari, umetengeneza nyumba yako,
you drive a car, you had built your house. Now you see there's no need of having God.
sasa unaona kwamba hakuna hitaji ya kuwa na Mungu.
Going to church becomes irrelevant.
Kwenda kanisani inafanyika kitu bure kabisa.
Going to church is now a burden.
Kwenda kanisani sasa inakuwa mzigo,
Because you have a car.
ati kwa sababu sasa uko na gari.
2 minutes you are in your car.
Dakika 2 uko katika gari yako,
You cannot even worship the whole worship.
hauwezi hata kuabudu katika ibada yote nzima kwa sababu uko na gari.
Because you have a car. Indomie iko kwa gari.
Indomie iko kwa gari.
2 minutes you are going to feed your baby.
Dakika 2 unaenda kumlisha mtoto wako ndani ya gari.
In the car. Now the car is a God to worship.
Sasa gari ni Mungu wa kuabudu.
People cannot sit in the church and worship
Watu hawawezi keti kanisani waabudu
because they have cars.
kwa sababu wako na gari,
They have cars.
wako na magari.
The church in Laodicea, because of the affluence, they felt they are okay.
Kanisa la Laodikia, kwa sababu ya utele, walihisi kwamba wako sawa, na hivyo basi walikuwa kanisani, lakini tena hawako kanisani.
And so they were in church and not in church. They are in church, and if you look keenly, they are not in the church.
Wako kanisani, na ukitazama kwa makinifu hawako kanisani.
In fact, when you finish church, that is when they start their own church.
Hata hivyo ukimaliza kanisa, hapo ndipo wanaanza kanisa lao wenyewe hao watu.
Those people. After this service, now they will start their own service.
Baada ya ibada hii sasa wataanza ibada yao wenyewe,
Kuchambua wa kanisa sasa.
kuchambua kanisa sasa.
Uliona huyo Mama Lumala unadhani alikuja aje? Na ilienda aje? They now start their service.
Sasa wanaanza ibada yao
Comfortable over a cup of tea or soda.
wakiwa wamestarabika sana, wakiwa wanakunywa chai ama soda.
Another church inside the church.
Kanisa lingine ndani ya kanisa,
They always have their own.
kila mara wako na yao.
After this church, they start their own.
Baada ya hii ibada wanaanza ibada yao.
To do what?
Kufanya nini?
Kukejeli ile, kuchambua ile.
Kuchambua na kukejeli ile.
I want us to interrogate our hearts.
Nataka tuweze kuichunguza mioyo yetu.
Matthew chapter 7 verse 24.
Mathayo 7:24.
Matthew chapter 7 verse 24.
Mathayo 7:24.
As we finish up, as I highlight these things,
Tunapomalizia, ninaposema mambo haya
they are for us to go before the Lord
ni kwa ajili yetu kwenda mbele za Bwana,
and tell the Lord to search our hearts.
kumwambia Bwana achunguze mioyo yetu.
Worship, prepare a prayer worship.
Wana ibada, andaeni ibada za maombi.
The word of God says, therefore everyone who hears these words of mine and puts them into practice is like a wise man who builds his house on the rock.
Neno la Bwana linasema, kwa hiyo kila mtu ayasikiaye haya maneno yangu na kuyatenda ni kama mtu mwenye busara aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba.
The rain came down.
Mvua ikanyesha.
It is not telling me if the rain.
Hainiambii ya kwamba iwapo mvua. Hapana.
The rain must come.
Anasema mvua lazima ije.
Your obedience, it tells the type of foundation you build your faith.
Utiifu wako inaonyesha aina gani ya msingi ambao umetengeneza imani yako kwayo.
The rain must come.
Maana mvua lazima inyeshe.
The rain can come through your marriage.
Mvua inaweza kuja katika ndoa yako.
If you are on the strong foundation of the rock,
Ukiwa katika msingi imara wa mwamba, utasimama.
you will stand. The rain can come through a brother blackmailing you.
Mvua inaweza kuja kupitia kwa ndugu ambaye anakukejeli, anakupaka tope.
You loved him so much.
Ulimpenda sana,
You have shared all your secrets with him.
umeshiriki siri zako zote na yeye, na kisha ghafla bin vu anaanza kukejeli.
And then all of a sudden, he starts blackmailing you. What will determine your destiny
Kitakachojalisha hatima yako ni msingi.
is the foundation. Rain must come.
Mvua lazima inyeshe, lazima inyeshe.
It must come. The rain came down.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja na upepo ukavuma ukapiga hiyo nyumba, lakini
The stream rose. The winds blew and beat against that house. Yet it did not fall.
haikuanguka.
Obedience will teach you to reject sin.
Utiifu itakufundisha kukataa dhambi.
Obedience will teach you to stand firm.
Utiifu itakufundisha kusimama wima imara.
Why are we falling in the church?
Mbona tunaanguka kanisani?
The problem is not your husband who is always beating you.
Shida sio mume wako ambaye amekuwa akikupiga.
The way I'm getting this message, the problem is me.
Jinsi ninavyopata ujumbe huu, shida ni mimi.
If I am not obedient, I will not stand.
Kama mimi sio mtiifu, sitasimama, sitasimama, sitasimama.
I will not. I will not stand. Obedient to the word of God, it becomes the only foundation we need to have.
Utiifu kwa neno la Bwana inafanyika ndio msingi wa pekee ambao tunastahili kuwa nao.
Because that is now the rock of ages.
Kwa sababu hiyo sasa ndio ile mwamba wa mikaka.
Obedience will lead you to the rock of ages.
Utiifu utakuongoza uende kwa mwamba wa mikaka, Kristo Yesu Masihi.
Christ the Messiah. When you obey the Lord, you are now on Christ Jesus.
Unapomtii Bwana, sasa uko juu ya Kristo Yesu.
Nothing can shake you.
Hakuna kinachoweza kutikisa.
The rain can be diseases.
Mvua inaweza kuwa ni magonjwa.
The diseases can rock your life.
Magonjwa yanaweza gonga maisha yako.
For as long as we are in this world,
Kwa kadri uko katika ulimwengu huu, hii magonjwa yatakuja, yatatugonga.
diseases will come. They will hit us. When they come, will you be stable on the rock of ages?
Yale yakija, je, utakuwa imara juu ya mwamba wa mikaka?
Or you will say, nimeenda mikutano mingi.
Ama utasema
I've gone to many meetings.
nimeenda katika mikutano mingi, nimeenda kwa hii, huyu Mungu yuko kweli, huyu Mungu yuko.
I have gone to this one. Huyu Mungu yuko kweli? Huyu Mungu yuko. And then you leave this salvation just because you are not healed.
Alafu naiacha wokovu huu kwa sababu tu haujaponywa.
Yet the salvation you had was meant for entry.
Ile hali wokovu uliokuwa nao ilikuwa ni kwa ajili ya kuingia.
Rise up on your feet.
Inuka miguuni pako.
I want you to look at your foundation.
Nataka uweze kuchunguza msingi wako.
What foundation do you have?
Msingi gani ulio nao?
When the Lord says stop sexual sin,
Bwana akisema komesheni dhambi ya zinaa,
and you continue it so that ukwaze mke wako atadu.
nawe unaendelea nao ili kwamba ukaweze kumkwaza mke wako, hata du.
Lazima ajue mimi ni mwanaume.
Lazima jua mimi ni mwanaume.
So the Lord is saying no sexual sin.
Sasa Bwana anasema hakuna dhambi ya uasherati.
You are showing God that you are a man.
Wewe unaonyesha Mungu ya kwamba wewe ni mwanaume.
The Lord is telling women, young girls, you cannot sleep with men before marriage.
Bwana anawaambia wanawake, wasichana wadogo, hauwezi kulala na wanaume kabla ya ndoa.
You hear that and you continue in it.
Unasikiza hiyo? Na kisha unaendelea ndani yake.
Why did you come to church?
Kwa nini ulikuja kanisani?
Why did you come to church?
Mbona ulikuja kanisani?
We want to pray.
Tunataka kuomba.
Open your heart.
Fungua moyo wako.
This is a strict talk.
Haya ni mafundisho, mazungumzo ya moja kwa moja.
Even me who is talking here, I want to go before the Lord.
Hata mimi ambaye nazungumza hapa, nataka niende mbele za Bwana.
What is this that is still hidden in me?
Ni jambo gani hili ambalo bado limejificha ndani yangu?
What is this that I'm still hiding in my life
Nini ambayo bado nimeficha katika maisha yangu ambayo itanigharimu milele?
that will cost me eternity? What is this? What is the reason why I came to church?
Kwa sababu gani nilikuja kanisani?
Speak to the Lord.
Zungumza na Bwana.